Melesiana, ni kitu gani unafanya?
Hmm?
Kwa nini unanidanganya?
Hamna, mimi sikudanganyi. Changamoto tu za kawaida.
Changamoto zipi wakati unafikiri umenidanganya mara ngapi? Ni mara ngapi leo?
Sawa, nimekudanganya, lakini unisamee tu bure.
Ni kitu gani unachoweza kukisema kwangu mpaka nikaamini maneno yako?
Hamna, siwezi nikasema chochote, nitakiwa tu niamini.
Unajua nini Mele? Labda pengine hujui upande wangu mwingine wa pili. Hapa ni ofisini kwangu na hao wote unaowaona ni wafanyakazi wangu mimi. Sijui unalitambua hilo?
Mimi silitambui, ndo nimetambua leo.
Unapaswa kutambua sasa. Na yawezekana pengine ulikuwa unanifanyia machenga machenga, pengine ukajua mimi ni mtu wa kawaida. Sasa tambua hivyo leo.
Hamna, sio machenga, nilikuwa tu na kazi nyingi za hapa na pale, kwa shida ndo hiyo.
Lakini badilika, badilika, unaniumiza. Tambua unaniumiza kweli. Na kwa nini unapenda kuumiza hisia zangu mimi kila mara wakati unatambua kabisa?
Hamna, sio kwamba naumiza hisia zako, naomba tu nisamee kwa sababu kuna changamoto za hapa na pale, si unajua maisha sasa hivi magumu.
Ah, Mr. Magari.
Aha.
Habari ya siku nyingi.
Safi vipi?
Wewe habari za upotevu.
Fresh bana.
Mambo yanaenda lakini.
Mdogo mdogo, karibu.
Asante sana.
Aise.
Karibu sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naona umeadimika.
Ah, nipo kiongozi.
Miaka mingi ujue.
Nipo sana.
La, aise bwana Boy, nina kila sababu za kukushukuru sana. Kwa sababu umefanya makubwa sana juu yangu. Na kama mnavyoona kile kitendo ambacho ulikifanya juu yangu, matokeo yake ndo kama hayo unayoyaona. Kiukweli saizi mambo yanakwenda vizuri na hivi unavyoona kuna mzigo muda si mrefu unatoka Dar es Salaam karibu ufike.
Ndio Magari, ni mateso yote uliyopitia na Yesu umeyasahau. Bwana Magari. Sema tu watu wengi hawajui njia fupi ambayo tunapitia. Bwana Magari. Saizi mimi nina uchumi mkubwa. Hata wewe umeona.
Bwana Omboi, unachokisema ni kweli. Unajua maisha niliyopitia awali ilikuwa sio mazuri sana. Inafika mahali hata mboga inakuwa ni ya shida, unga unakuwa ni ya shida. Nakushukuru sana rafiki yangu, jambo ambalo ulitenda kwangu ni kubwa mno. Yaani ni kubwa mno, sina cha kukulipa lakini nashukuru sana bwana Omboi. Na moyo ulionao ni wa kipekee sana. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kile ambacho ulikifanya juu yangu mimi. Naamini siku ipo Mungu atakulipa.
Bwana Magari.
Oi.
Basi sawa. Ngoja nikuache nikaendelea na shughuli zangu.
Haina noma. Poa poa. Karibu sana.
Siku nyingine.
Haina noma.
Poa poa.
Okay.
Poa.
Loveness.
Be.
Unajua sijiamini.
Kwa nini?
Siwezi kusema mengi sana lakini siku ya leo nimepata furaha kubwa sana. Na sikutegemea kitu kama hicho. Unajua nilivyokuwa na nadhani sivyo na hiki ambacho kimeweza kutokea. Binti mzuri sana na nakuahidi tu kwamba nitakuwa na wewe maisha yangu yote na sitakuacha.
Hata usijali, nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Eh.
Na chochote kile unachokihitaji katika dunia hii usisite kuniambia, kwani saizi siwezi nikawa nafikiria mtu mwingine. Kichwa changu kinafikiria sana kuwa na wewe. Nina ndoto kubwa sana na wewe. Na muda si mrefu sana nitatangaza ndoa.
Nikwambie kitu Magaden.
Karibu.
Usije ukaufanya mwili wangu kama mpira ukaudanadana kisha ukauacha.
Come on Loveness. Siwezi nikafanya kitu kama hicho hata siku moja. Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba niamini. Kama ninavyokuamini siwezi nikakutoa machozi hata siku moja. Mimi nipo kwa ajili ya kufuta machozi. Naomba uniamini. Hakuna hata siku moja utakaa ukajuta na ukaumia kisa uko na mimi. Nitakupa furaha, nitakupa amani katika maisha yako yote. Loveness, naona muda umekwenda. Amka ujiandae ili uwahi